Gofu Abner Onsomu alionyesha umahiri mkubwa na kuibuka mshindi kwenye makala ya mwaka huu ya mashindano ya gofu yaliyodhaminiwa na halmashauri ya bandari humu nchini KPA katika uwanja wa gofu wa Royal jijini Nairobi. Mashindano hayo yaliwashirikisha zaidi ya wachezaji gofu 100.
Takriban zaidi ya wachezaji gofu 100 wa kulipwa na wasio wa kulipwa walishiriki makala ya mwaka huu ya mashindano ya gofu yaliyodhaminiwa na halmashauri ya bandari humu nchini KPA. Abner Onsomu alijitahidi vilivyo na kuibuka mshindi baada ya kuzoa jumla ya alama 44. Jasraj Sago alinyakua taji ya wanaume, naye Caroline Kandikinyi akiibuka mshindi kwa upande wa akina dada. Afisa mkuu wa mawasiliano wa KPA Haj Masemo alisema kuwa watajitahidi vilivyo ili kukuza mchezo huo humu nchini.
And we see that wherever we go, the number of people are coming up and encouraging other young golfers to join. So we have even prices that we are giving in the evening, and some of the prices include young golfers. So we are encouraging that the youngest golfer will, even if they don't perform much, or even the pigamingis, those people who are starting, they'll still get a prize.
Aidha, Masemo alitoa wito kwa wachezaji gofu wa kulipwa kujitokeza kwa wingi kwenye makala yajayo yatakayoandaliwa mjini Mombasa mwezi Novemba.
The sport is very good. It's an area of unemployment as well. So for the youth, you can actually get employment in sports. You know very well that football is paying very well, basketball is paying very well. So as we encourage that and we are developing youth teams back in KPA, we are encouraging other stakeholders to join hands and encourage sports in the country.
Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.